Kwa jina naitwa Rulea Sanga, nikukaribisha sana sana katika TV yako pendwa ya Ebenezer TV. Leo hii tuko na mgeni wetu ambaye ametutembelea katika kipindi chetu hiki pendwa cha Mapito. Kama tulivyosema katika kipindi kilichopita kwamba tutakuwa na mgeni wetu atajitambulisha anaitwa nani, lakini kuna jambo ambalo tunataka tuzungumze leo kuhusiana na lifestyle yake na changamoto alizopitia katika maisha yake. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana katika TV yetu hii ya Ebenezer TV. Kwa jina ninaitwa Rulea Sanga. Yes, nikukaribishe sana sana katika TV yetu ya Ebenezer TV.
Asante sana.
Labda watazamaji wangetaka kujua unaitwa nani na sasa utambulishe zaidi.
Sawa, jina langu naitwa Andrew Kihwelo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania.
Okay.
Na mshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa neema ya kuweza kufika kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya Ebenezer TV.
Karibu sana. Yeah, karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Ya,
Labda katika mazungumzo yetu tujaribu kidogo kujua historia ya maisha yako kidogo.
ndio.
Lakini tuanzie uko mwanzo kabisa, labda umesoma wapi na
Hmm.
elimu yako.
Okay. Mimi natokea mkoa wa Iringa na kijiji kinaitwa Mapanda, wilaya ya Mufindi.
Ndio.
Ni mtoto wa kwanza kutoka kwenye familia ya watoto sita, na mimi nikiwa mtoto wa kwanza, na wote ni wa kiume. Tunashukuru Mungu sana. Na mimi nimesoma shule ya msingi inaitwa Mtwivila, kuanzia iko Iringa, kijiji cha Mapanda, wilaya ya Mufindi.
Hiyo iko Iringa hiyo. Okay.
Na kwa kweli nashukuru Mungu nilizaliwa kwenye familia ya watu ambao wanamjua Mungu, japo hawakuwa wameokoka, lakini ni wale watu ambao walikuwa na mwanga kidogo kwenye kuhusu habari ya Mungu, walikuwa tofauti kidogo.
Okay.
Unajua kwenye dini zetu kuna utofauti kidogo wa wengine wanaelewa undani kidogo kuhusu habari ya Mungu na Roho Mtakatifu, lakini kuna wengine wanaongea tu, wanajua Roho Mtakatifu wa kusoma kwenye vitabu na nini. Kwa hiyo tunashukuru Mungu angalau wazazi wangu walikuwa wanaelewa nini maana ya Roho Mtakatifu, ijapokuwa wao hawakuokoka pia.
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa kwenye familia hiyo, lakini familia yetu ilikuwa ni familia ya kawaida sana ambayo kiukweli ni familia ambayo hata baskeli tulikuwa hatuna. Baskeli tulikuwa hatuna na yani hata baskeli tu hatuna, lakini nafikiri isipokuwa baskeli zile za miti, kwetu tunaita vibagadu, watu wa Iringa wanaelewa baskeli vya miti vile.
Hakika hiyo kweli ni ya kawaida sana. Au kuna lugha moja ya Kihehe kule walikuwa wanaita vigereti, au sio vigereti hivyo?
Vigereti ya ndio hivyo hivyo ambavyo sasa ya tairi mbili, moja iko mbele, moja iko nyuma na
Unatengeneza tairi mbili, alafu unatumia miti tu nyuma, na sometimes unafunga na kamba kwenye joint, kati ya joint na joint.
ya, kwa hiyo breki zake zinakuwa umekata yale matairi yale, alafu breki yake kuna kwenye mteremko unakanyagia nyuma hivi ya, kwa hiyo ni tumezaliwa kwenye familia hiyo, na hizo ndo tulizoea nazo, kwa sababu ndo tulikuwa tunaenda nazo hata mashineni, wakikutuma kwenye kwenda kusaga, basi unatumia hiyo.
Unakanyaga hivi. Hiyo naijua hiyo. Yeah. Kusaga mahindi.
Sababu tulikuwa tunatumia pia umbali mrefu kutoka kijiji hadi kijiji ama vijiji viwili ndo uende mashineni. Kwa hiyo nimezaliwa kwenye familia hiyo ambayo kingine ambacho tulikuwa nacho labda ni kuku, hatukuwa na mbuzi wala hatukuwa na kondoo. Na sisi kwenye familia yetu Mungu alitujalia ni watoto ambao wenye akili sana shuleni, watoto ambao wenye akili sana, na tumekuwa hivyo, lakini changamoto imekuwa kwenye upande wa uchumi. Uchumi umekuwa ni mgumu sana kwenye upande wetu, na especially mimi nimesoma kwa shida sana, nimesoma kwa shida kubwa. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa, kwa mfano, wiki moja nilikuwa naweza kwenda shule, lakini wiki moja naweza kwenda kufanya vibarua vya kupalilia mahindi ili niweze kupata hela ya kwa ajili ya kulipa kodi, lakini kulipa ada na mahitaji mengine ya kununua uniform na vitu kama hivyo. Kwenye maisha yetu kuvaa nguo ambazo zina viraka ilikuwa ni swala la kawaida kabisa sana, yaani kitu ambacho kilizoeleka, ilikuwa ni kawaida kwenye maisha yetu. Pia kwenye familia yetu maisha ya kutembea pekupeku ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu hata kununua hata Hata yale makatambuga tu yale ya Masai yaliyotengenezwa pia ilikuwa ni changamoto pia.
Makatambuga ni ile viatu ambavyo unavaa vya matairi ya gari, si ndio?
Matairi ya gari ambavyo siku hizi yes, ambavyo hapa mjini siku hizi tumeona imekuwa kama ni fashion, watu wanavaa na tunaona kama ni fashion, lakini kwetu ilikuwa pia ukipata hicho ni mtu fulani ambaye Mungu amekujalia amekupa hiyo neema.
Unakata tairi ya gari
Kwa hiyo tuliishi katika maisha hayo, lakini pia nakumbuka niliwahi kuazima nguo mara kadhaa za kwenda hata sikukuu.
Mm.
Nimeenda Christmas, enzi hizo Christmas zilikuwa zina nguvu sana.
Sana.
Kwa hiyo ni issue kubwa sana ya.
Usipomnunulia mtu nguo Krismasi ni vita hiyo.
Kwa hiyo nikawa nimeazima nguo, na unakuta ilikuwa kama kwa mfano kuna mwigizaji mmoja, mchekeshaji mmoja anavaa manguo makubwa, yalikuwa kama yale unavaa kama yale, na lile unaona anatoka kabisa, kwa sababu mkono unakuta umepitiliza huko huku, shingo hii imekuja yani shingo imeangukia mpaka yani kubwa, alafu huku pia ni likubwa ambalo linataka kufika mpaka miguuni, hata alifiti kwa sababu ni likubwa, so ni kama ligauni fulani hivi ukivaa.
Mm. Mm. Ni kubwa. Alafu huku inakufiti vizuri. Mm. Mm.
Kwa hiyo yalikuwa ni maisha hayo ambayo tulikulia, lakini pia kwetu maisha ambayo nimelelewa, wali kwangu ilikuwa ni kitu
Kigeni sana.
sijui tusemaje, yani ni kitu ambacho ni kila wali ama ukisikia, na enzi zile wali ukipikwa mahali ulikuwa unanukia. Achana na wali wa siku hizi, enzi zile wali ulikuwa unanukia, yani kiasi kwamba unasikia hapa tulipo labda watu wako Mwenge kule, unasikia mtu wali unanukia huko hapa ya.
Kuna ule wa Kyela sijui
Sasa tulikuwa tukiona wali ni kitu kikubwa, ni kama vile kuingia mbinguni, yani ni kitu ambacho ni cha nani sana ya. Katika maisha yangu pia, kabla sijaendelea mbele, nakumbuka siku moja niliwahi kwenye sikukuu ya Christmas kuna mahali waliwahi kuandaa sherehe ya Christmas, kwa kumepikwa, na mimi nikatoka vijiji kama vitatu hivi nikaenda kwa ajili ya, lengo langu ni kwenda kula wali, lakini pia nilikuwa napenda sana mziki.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikisikia mziki wa aina yoyote ile naenda, lakini pia wali ndio ilikuwa issue kubwa, na mimi nikashike tu angalau ili niwe nashuhudia kwamba niliwahi kula wali hata kama itakuwa ni mara moja.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda na nikafanikiwa, nikakuta pale wamefunga mlango na ile nyumba ilikuwa juu haina bati. Basi nikawaza hapa nitafanyaje, lengo langu ni wali, nirudi nyuma.
Mm.
Ilikuwa kama wakoma hivi kwamba nikibaki huku njaa itaniua na nitakuwa sigusi, nikiingia itakuwa bora niingie. Kwa hiyo nikafanya nilichofanya, nikapanda ukuta, nikarukia ndani, na baada ya kurukia pale nilikutana na ngumi moja kubwa sana ya kwenye pua, na
Wakijua mwizi au wakijua nani?
ilikuwa ni issue unaingiaje, haujachanga mchango wa kuingia kwa ajili ya wali, sababu issue ilikuwa ni wali.
Okay.
Kulikuwa kuna masinia fulani ya bati ya silver ambayo ndo alikuwa anaweka mle watu wengi, hata hujaiva vizuri, mafuta mengi, ukikamata hivi mafuta mpaka yanakuja mpaka huku wali. Kwa hiyo na yule jamaa alikuwa tunamuita Fayo, nakumbuka nimtaje tu, na alinipiga ngumi, alikuwa ni kama bouncer fulani wa kijiji.
Mm.
Kwa baada ya kunipiga ile ngumi nikaenda kudondokea kwenye sinia la wali. Kwa nikasema hapa vyovyote itakavyokuwa, nipigwe nisipigwe, nitazoa. Kwa hiyo nikazoa ule wali nikaweka mdomoni, na sikujua kwamba kumbe ya nisitoke bure.
Usitoke bure manake.
Sasa baadaye nikarushiwa nje, nikafunguliwa mlango, nikapigwa na mateke, nikarushiwa nje.
Ngumi upigwe.
Kumbe nilikuwa nimeumia sana, damu zinatoka, zingine zinaingia mdomoni. Kwa hiyo mimi nakula, sijui kama nakula damu na nini na nini, ila nilichokuwa najua ni wali, nimekula wali.
Pole sana. Ni wali ya.
Kwa hiyo baada hapo nikafunga safari ya kutoka, na tayari ishakuwa usiku, kwa ajili ya kurudi nyumbani. Na nakumbuka baada ya kuona maisha yetu yamekuwa magumu na nimemaliza darasa la 7, nikaanza kuona maisha yetu yamekuwa magumu, sielewi itakuwaje, maisha haya itakuwaje.
Mm. Mm.
Baadaye nikaamua kutoroka nyumbani kwa ajili ya kwenda kutafuta chochote kile. Lengo langu ilikuwa nifike Iringa mjini, lakini pia kwenye maisha yangu nilikuwa nasikia watu wanazungumza kuhusu habari ya Dar es Salaam. Kwa lengo langu ilikuwa ni Dar es Salaam, lakini nianze hatua kwa hatua, basi nifike Iringa mjini, alafu baada ya hapo basi nitapata tena nafasi hatua nyingine ya kuweza kufika Dar es Salaam. Na nitafikaje Iringa mjini? Nikaanza kutembea mguu, nikatoka kule, kutoka Mapanda, kijiji cha Mapanda, kuna kijiji kinaitwa Igeleke, nikatembea mguu Kibengu, Usokami. Nilipofika Usokami nikapata kazi ya kuchunga ng'ombe. Usokami nikapata kazi ya kuchunga ng'ombe, Na nakumbuka enzi zile tulikubaliana, yule bwana alikuwa analipa shilingi 2000.
Usokami ni Iringa hiyo.
Ya hiyo ni Usokami ni Iringa, ya ni historia ya maisha.
Iringa, hii ni historia ya Iringa ya maisha ya ukiwa Iringa ya.
Sasa natoka ya Iringa, natoka nyumbani naelekea, lengo langu nifike Dar es Salaam, lakini niende hatua kwa hatua.
Mm.
Baada nitoke hivyo vijiji basi niende Iringa mjini, na baada ya hapo basi nitavuka, nitapata hatua nyingine kwa ajili ya kuja Dar es Salaam. Na nikatoka hapa nikaingia hapo Usokami. Kuna hospitali kubwa sana ya Mission, nafikiri watu wa Iringa wanaijua, kubwa sana hapo Usokami, na nikapata kazi ya kuchunga ng'ombe.
Mm.
Tukakubaliana yule bwana akana nilipa kwa mwezi shilingi 2000 miaka ile, na nikashukuru Mungu nilikaa pale, lakini badala
Na ukisema miaka ile ni miaka
tunaongelea miaka ya 2000, ya miaka 2000, ya 2000, ya 2000, 2001, unaona.
2000 Na 2000 kweli kwa pesa hiyo ilikuwa ni kidogo ina value.
Kwa hiyo nika japo ilikuwa ndogo bado, 2000 haikuwa hela nyingi kwa kama vile, lakini ilikuwa angalau kiasi chake.
Sio
Ya, kwa hiyo badala ya pale kuchunga ng'ombe napewa kazi sasa za kulima, kuosha vyombo, yani ni kazi nyingi kuliko hata kile ambacho tulikuwa tumekubaliana.
mm. Mm.
Kwa nilifanya pale kazi kama miezi 4, na baadaye nikaamua kuaga kwamba naitwa nyumbani, lakini bila kuambia kwamba naelekea wapi.
Mm.
Kwa hiyo sababu niliona mateso yamekuwa mengi sana, unalima, unafanya nini, yani ni mambo mengi, unafanya kazi za maumivu mengi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaamua kutoka hapo tena nikatembea mguu, baada ya kuruhusiwa nikatembea mguu kwenda mpaka kijiji kinaitwa Igomtwa.
Mm.
Igomtwa nikaenda pale, yote ni Iringa.
Na hiyo unaotembea mguu ni kwamba ni Iringa, ni kwamba huwezi kusafiri au ni kwamba usafiri ulikuwaga hakuna, ulikuwepo ila sema wewe mwenyewe unakuwa labda huna nauli na nini.
Yeah. Usafiri kipindi kile kulikuwa na usafiri wa mission, magari ya mission, lakini sasa yale kupatikana pia nayo ni issue.
Oh, habari mission. Eh,
Alafu gari ya mission unapanda wewe kama nani, unaenda wapi?
mm,
Yani haukuwa unapanda panda tu mtu apande pande tu.
oh,
Okay. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni kutembea ya mguu.
mm,
Kwa hiyo na kutoka Usokami kwenda Igomtwa sio mbali, kama kijiji, vijiji kama viwili hivi.
mm,
Kwa hiyo nikatembea nikafika Igomtwa, nikaenda natembea nauliza habari ya kazi, lakini nikapata kazi pia kufanya kazi kwenye mashine ya kusaga.
mm,
Na kwenye mashine ya kusaga ile tukakubaliana yule bwana, yule akaniongeza mshahara kidogo, atakuwa ananilipa 2500 kwa mwezi.
mm.
Kwa hiyo nikafanya ya kutoka 2000 ya nimeongezewa 500 angalau na mimi naona kidogo nimepandishwa, ya nimepanda grade ya.
Kutoka 2000 sasa umeongezewa 500. Unaona sasa nimepanda grade nyingine sasa.
Kwa hiyo
Hata kama ni hela bado ndogo, maisha yamekuwa
ya lakini nilikuwa naona ni hela ambayo itanisaidia.
sawa sawa.
Na mfumo wa kule ilikuwa zamani ilikuwa ni mfumo wa wanakuwekea hela, hawakupi kila mwezi.
Mm.
Yaani wanakuwekea siku ambayo utasema sasa nataka kurudi nyumbani, nimekaa labda miezi 5 mingapi, wanakupa saa yote kwamba bwana hela tulikuwa tunakuwekea yote ndio hiyo, kama miezi 5 ndio hivyo unahesabu kwamba ni shilingi ngapi.
Mm. Unapewa hela yote. Kwa hiyo ni kwamba hata kukaa ulikuwa unakaa kwa hao watu wa mashine hao, wanakupa chumba cha kulala na chakula unapata pale pale.
Ya unakaa unakuwa pale, unakula pale pale ya.
Okay, kama familia.
Unajua unakaa pale kama familia. Kwa hiyo kama muendi, kwa sababu kule jioni ndio ilikuwa hasa kazi za kusaga ndio zilikuwa zinatokea kwa wingi.
Mm. Oh, yeah.
Kwa hiyo asubuhi mnaenda kwenda kulima vinyungu, mnaenda kuvuna, mnaenda kufanyaje. Kwa hiyo
Kweli, kwa sababu na mimi nina experience ya kukaa vijijini, hiyo kitu kweli.
ya
Kusaga zilikuwa mashine zinafunguliwa saa 12, saa 10.
yes, saa 12 ya saa 10 ya hapana, ya watu wameenda kufanya kazi zingine ya unaona ya.
Asubuhi watu huwezi ukaenda kusaga, wanaenda mashambani. Mm.
Kwa hiyo kwa huyu bwana kama nilivyosema kwamba niliishia miezi 5, na yule bwana kiukweli alikuwa ni mtu mzuri sana ambaye aliniwekeza pesa zote. Na kumbuka akili yangu na mawazo yangu ninawaza Dar es Salaam. Yaani akili yangu na mawazo yangu nawaza Dar es Salaam, lakini nikiwaza Dar es Salaam kuna kitu kinanisukuma ndani yangu kuhusu habari ya familia kule nilikotokea. Hicho ndio kilikuwa kinanisukuma zaidi kuhusu habari ya familia, maisha yale ambayo tulikuwa tunaishi. Na nirudi nyuma kidogo, nikaa nimesema kwamba wakati mwingine tulikuwa tunakula machicha nakula machicha ya pombe ambayo ilikuwa inaitwa komoni. Kwetu kuna komoni, kuna pombe kama 3 au 4, kuna komoni, kuna kiambule, kuna msabe, lakini pia kuna ulanzi. Lakini komoni walikuwa wanaweza kuchuja afu yale machicha wanatupa. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwa tuna chochote kile chakula, basi tulikuwa tunaenda na okota yale machicha unakula ili angalau niweze Ili niweze angalau kuweza kutetea uhai wangu. Lakini kitu ambacho pia kiliniuma, kuna siku moja nakumbuka tumewahi kupika pumba, yani tunachemsha pumba na tukala, kwa sababu kule kwetu kuna mahindi ya kutwanga. Kama hamna uwezo wa kwenda mashineni kwenda kusaga, mnatwanga yale mahindi, mnachekecha, alafu ile pumba yake na kupepeta, mnapata kama ina chenga chenga fulani za mahindi, na kwa tukawa tunachemsha ile kwa ajili ya kula ili kuweza kutetea maisha yetu. Sasa hicho kilikuwa kinaniuma sana, kilikuwa naumia sana moyoni kwamba maisha gani haya ambayo tunaishi. Kwa hiyo nikatoka pale, baada ya miezi mitano nikapewa hizo pesa, nikasafiri kutoka Igomtwa mpaka Iringa mjini. Na kutoka Igomtwa mpaka Iringa mjini si mahali pafupi, ni mahali parefu sana. Na kipindi hicho kulikuwa kuna stori kubwa sana ya wachuna ngozi, ambao watu walikuwa wanachuna ngozi na nini na nini, lakini nilimwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kunifikisha salama kule ambako ninaelekea. Na nikatembea kwa siku tatu, na siku ya nne nikaingia Iringa mjini. Humo njiani au ulikuwa unachoka na kwa sababu ulikuwa huwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu yoyote ile akakupokea, kwa sababu hawajui anampokea huyu mtu ni nani, ni mwema ama mtu mbaya. Kwa hiyo kawa waelewa hawezi kukupokea pia kwa sababu ya hiyo story ya wachuna ngozi. Kwa hiyo nikawa naweza wakati mwingine nainama kwenye ile mito, kuna mito ile kule nyumbani, unainama unakunywa maji, ama naweza nikachota na mikono namna hii ili angalau niweze kunywa maji nipate nguvu. Lakini pia kulikuwa kipindi hicho mwezi wa tatu hivi kuelekea mwezi wa nne, ile miti ya mahindi kabla hayajakomaa kuna kama miwa hivi. Kwa hiyo nikawa navunja, naweza kula ili nipate nguvu, yana testi ya sukari kama vile miwa. Kwa hiyo nikawa nakula pia ili nipate nguvu. Lakini kipindi hicho kulikuwa na mvua kubwa sana na maradi yalikuwa ni mengi na ni makubwa mno, na mvua na baridi ikawa ni kali sana kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo na nakumbuka ile mbuga ya kutoka pale Igomtwa kuja kijiji kingine kinaitwa Winome na vijiji vingine vya Mawambala na sehemu nyingine Ihemi na nini, hakuna ule msitu ambao umeshikana, lakini kuna mahali ambapo unaweza kaona kidogo angalau mpaka kule. Kwa hiyo unakuta kama ni upepo, kama ni baridi inakuja kwa nguvu, kwa sababu hakuna mahali ambapo inazuiliwa. Na mvua unakuta ile ni mvua ya upepo, kwa wakati mwingine na kupeperusha namna ile, lakini unarudi sawa. Mvua ikiwa kubwa sana, wakati mwingine inanyesha mvua ya mawe, basi nilikuwa nakimbilia kwenye nyumba za watu ambazo hazijaisha yale mapagare. Kwa nakimbilia hapo, najikinga kidogo, mvua inanyamaza kidogo, naendelea na safari. Lakini mwisho wa siku Yesu alinisaidia akanitetea, hatimaye nikafika Iringa mjini. Na baada ya kufika Iringa mjini ilikuwa jioni, nikasema kuna mahali panaitwa Mashine Tatu kwa sasa, ambapo pana soko kubwa na ni mahali ambapo sasa watu wamejenga, kuna maendeleo mengi sana pale Mashine Tatu, ambapo palikuwa ni kidogo Mashine Tatu kidogo mbele yake kuna stendi kubwa sasa ya barabara mbili, ambayo ndio stendi ambayo ilikuwa ni kubwa kwa wakati ule, stendi ya mabasi ya mkoani ndio ilikuwa hapo panaitwa barabara mbili. Kwa hiyo nikafikia pale, nikafika nikakuta kuna vijana wa mtaani au machokola, nikajiunga nao. Kuna yale matela ya magari ambayo walikuwa wameweka yale ya kuwekea uchafu ya manispaa ambayo yamewekwa pale kwa ajili ya kuwekea uchafu, na kutoka wanatupa kila kitu, na baadaye akijaa basi magari yanakuja kuchukua kwa ajili ya kwenda kutupa. Tukawa tunafika pale sasa, kuna watu wanatupa mle mikate, wanatupa ugali, wanatupa, unakuta maandazi wakati mwingine yaliyoharibika, wanatupa ndizi, wakati mwingine wametupa viatu ambavyo vingine havifanani. Kuna kiatu kingine kinakuwa cheusi, kingine cheupe, kingine kirefu, lakini kingine pia kifupi. Na basi tukaishi maisha yao. Unakuta kuna mikate imeharibika upande mmoja, kwa hiyo mnatoa upande ambao umeharibika, unabaki upande ambao uko sawa, tunakula. Na tukawa tunaishi na wale vijana wenzangu ama watoto wengine ambao walikuwa pale, watoto wa mtaani, kama ndugu, kama watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Na kumbuka mimi niliishi pale miezi mitatu, wiki tatu I mean. Na baada ya hapo nikaamua sasa nianze kutembea mitaani kwa ajili ya kutafuta nipate angalau chochote. Lakini kumbuka maisha yangu yote ninachowaza, nawaza Dar es Salaam. Nawaza Dar es Salaam, nikifika Dar es Salaam ninaweza nikakomboa maisha ya nyumbani kwetu. Ninaweza nikatengeneza maisha ya wazazi wangu na wadogo zangu. Naweza nikaangalau mimi, kwa sababu mimi ndio mkubwa, ni mtoto mzaliwa wa kwanza wa familia ya watoto sita, mimi ndio wa kwanza. Angalau mimi kwa sababu ni mkubwa naweza nikatengeneza maisha ya nyumbani. Nakumbuka nyumbani nilikuwa nimetoroka. Nilitoroka kwa sababu huwezi kuaga, hakuna mzazi ambaye anakubali mtoto wake anaondoka eti mama mimi naondoka ama baba mimi naondoka, bila kujua kwamba unaenda wapi.
Anaogopa kupoteza mtoto wake. Kwa hiyo nilitoroka, kwa hiyo siwezi kurudi nyumbani, siwezi kwenda kokote. Nikasema mbele na itakuwa mbele tu, ninaenda na ninaamini Mungu atanifanikisha. Na nikaenda baadaye nikafika kwa mama mmoja ambaye anaitwa Mama Jaki, yuko hapa Iringa. Mabanda sasa hivi wametengeneza pale mabanda ya CCM, kuna kitimoto pale na nini, na kuna kota za railways pale. Yule mama alikuwa ni mama lishe, na nikajaribu kumuelezea, lakini baada ya kumuelezea mimi ni nani, akaniambia nije kesho, nije kesho saa 4. Na kesho nikaja saa 4 kwa kweli, kwa sababu pia ilikuwa namna ya kunitazama na mavazi niliyovaa, sitazamiki, sipendwi, yani hakuna mtu anayekupenda wakati uko kwenye hali kama ile ya maisha kama yale na mavazi uliyovaa na hali unayoonekana. Kwa hiyo nikaja kesho saa 4, na baada ya kuja kesho saa 4 akaniambia basi, akanisikiliza, nikamuelezea historia ya maisha yangu ilivyo, nimetoka wapi, mimi ni nani. Kwa sababu unajua wakati mwingine watoto wa mitaani wanachukuliwa kama wahuni vile, kila mmoja ni muhuni, lakini sio kila mtu ni muhuni. Hana kwa kuishi, hajui afanye nini. Pale ndo ameona suluhisho kwamba anaweza kukaa na mazingira. Wakati mwingine ndo anasababisha watu wanaishi sehemu kama zile, hana namna. Sasa akiwa anaishi sehemu chafu kama ile, analala hapo, hawezi kuwa msafi, anakuwaje msafi yao?
Naweza.
Kwa hiyo na hata kuoga ilikuwa ni shida. Nakumbuka tulikuwa tunaoga, tunaenda kitanzini,
Labda nikusimamishe hapo, kuoga ilikuwa shida. Wewe umetoroka nyumbani, wazazi walikuwa hawajui uko wapi. Unafikiri wazazi walikuwa wanafikiria nini kule? Maanake kama mtoto hajaonekana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nini kilifanyika kwa wazazi kule kabla hatujaendelea huko? Au kwa sababu ndio.
Sasa unajua hapa hakuna mawasiliano. Mimi sijui wanafikiriaje, lakini obvious unasikia tu wazazi wanapata tabu kwa sababu hawajui mtoto wetu ameenda wapi, inakuwaje, tumtafutie wapi. Yaani nilikuja kupata story baadaye kwamba sasa walikuwa wanatafuta kila mahali, wanaenda kuuliza vijiji vingine kama mlimuona, kwa ndugu, kwa nani, lakini hao wanasema hatujamuona. Unaona, lakini yani na baadaye sasa mama anasema nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu hata tumbo la uzazi nilikuwa nasikia uchungu kana kwamba kama mtoto wangu kama vile amekufa, kwa sababu sijui yuko wapi, sijui nitamtafutia wapi.
Yeah, ninajua.
Hakuna simu ambapo mahali tunaweza tukawasiliana kwamba labda mtoto wangu yuko sehemu fulani, hakuna kitu kama hicho.
Sawa, tuendelee pale.
Yeah, kwa hiyo tukawa tunaoga pale kitanzini, unafika unaoga, kuna kwetu kuna majani fulani ambayo yanatoa mapovu. Yale majani yanatoa mapovu yale, unaponda ponda hivi kwenye mawe, kwenye nini, na yanatoa mapovu. Wakati mwingine tulikuwa tunatumia kufulia, ambayo unaponda ponda na unachanganya na nguo unapiga piga hivi, angalau povu ndo linazidi kuongezeka. Kwa hiyo yale tukawa tunatumia kama kuoga, kama sabuni. Kwa hiyo tukawa tunaoga pale kitanzini na baadaye tunarudi tena kulala eneo la tukio ambalo tulikuwa tumefikia. Na baada ya hapo sasa siku ya pili nikarudi ile saa, nikarudi kwa yule mama. Siku hiyo aliniambia kesho nitakununulia nguo mahali panaitwa Orofea, ambapo kuna manguo ya mitumba na nini, watu wa Iringa mnaelewa Orofea ni wapi. Na basi nikaenda siku hiyo nikakuta amenunua nguo. Kulikuwa kuna bafu na choo vya kulipia, akanilipia. Kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni ofisa nafikiri alikuwa anafanya na railways, na alikuwa pale anaitwa Cheki Bob, namkumbuka pia, sijui kama mpaka leo yupo ama hayupo, lakini kama yupo pia nafikiri anaweza akatutazama, anatutazama hapa na ameshuhudia ninachokiongea, lakini na Cheki Bob, lakini naamini Mama Jaki yupo, na nashukuru Mama Jaki alikuwa ni mtu mzuri sana.
Cheki Bobo.
Yule mama alikuwa ameokoka, alikuwa ni KKKT, lakini alikuwa ni mtu ambaye anamwamini Mungu. Isingekuwa kawaida sana kumpokea mtu ambaye hujui ametoka wapi, mtoto wa nani, na yuko kwenye hali kama ile, bila neema ya Mungu kuwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya pale nikabadilisha mavazi, basi
Maanake tayari ishanunuliwa nini mitumba ile.
nishanunuliwa mitumba ile ya mavazi ya angalau ni yameshaondoka na muonekano unaanza kuonekana ya vizuri, lakini
Mitumba kidogo, yale mavazi machafu machafu na nini kwa muonekano unaanza kuwa Naweza nikajifunza kitu hapa nikiangalia ulikotoka, ulikuwa hauna kitu. Ukaja ukapata kazi ya kupata shilingi 2,000.
ya 2000 ya
Hayo ni maendeleo sasa. Mungu jinsi anavyoanza kuinua taratibu.
ya kweli
Ukatoka pale ukaja ukapata 2500.
2500 ya
Ukatoka pale Mungu akakuconnect na mtu amekupa sasa na mavazi ya kuvaa.
na mtu sasa amenipa na mavazi ya kuvaa.
Sawa sawa.
Na baada ya hapo sasa hakutaka nirudi tena kule nilikokuwa, na nilikumbuka nikasema basi kama inawezekana kuna wenzangu ambao nimewaacha pale nao kama tunaweza tukawasaidia. Akasema ngoja kwanza tuendelee na wewe, alafu baada ya hapo tutachukua hatua nyingine ya kuwasaidia hao ambao wako kule. Akanipeleka mahali panaitwa Mlandege, kuna soko la Mlandege, nafikiri watu wa Iringa wanapafahamu.
Wanapafahamu ya.
Lakini kule sio Mlandege, zamani palikuwa panaitwa Soko Mjinga enzi hizo, lakini sasa panaitwa Mlandege, pamejengwa vizuri.
Mm. Okay.
Hayati baba yetu Mzee Magufuli amepajenga vizuri, soko limejengwa kiutaalamu sasa pale.
Okay. Nadhani watu wataangalia kwenye picha sasa.
Wataangalia kwenye picha ya lile soko la pale ya, unaona.
Sasa sasa.
Basi nikawa nakaa pale kwa mama yake mdogo na yule mama Jackie.
Mm. Mm. Na watu wajue kwamba Mama Jackie sio ndugu yako.
Ulikuwa na mama sio ndugu yangu, mama Jackie sio ndugu yangu, lakini tu ameamua ya.
Basi tu alivyokuona yeah.
Kwa hiyo nikawa nakaa pale, asubuhi tunakuja kazini, naanza kuosha vyombo, nafundishwa namna ya kufanya, utafanya hivi, utafanya hivi, unaosha vyombo, unafanya hivi, kuwa msafi.
Mm. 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 Mm.
Nikaanza kutengenezwa pale kuwa mtu, nikaanza kubadilishwa. Jumapili tukaanza kwenda kanisani pale Cathedral pale Iringa mjini, kanisa kuu, KKT.
Mm. Mm. Iringa mjini. Mm.
Basi tukawa tunaenda pale, Jumapili alikuwa afungue, Jumatatu.
Mm. Mm.
Nikaanza kujiona na mimi ni mtu.
Mm.
Nikaanza kujiona na mimi ni mtu pale. Basi hatukuongea chochote kuhusu habari ya mshahara, maana mimi niliona nisiulize mshahara kwa pale kwanza tu kukaa pale nikaona ni muujiza mkubwa sana kwa mimi kuweza kukaa kwa mama Jackie na kuweza kula chakula angalau kinachoeleweka na kula wali sasa ambao nilikuwa nausikia kule. Wakati mwingine nilikuwa napenda kula makoko kwa sababu sasa naona ni matamu na nini na vitu kama hivyo, lakini nikawa nakatazwa kwamba sasa wewe sio mtu wa kule, angalau unaanza kuonyeshwa ile thamani kwamba wewe ni mtu wa thamani. Na baadaye huyu mama alianza kunilipa shilingi 4,000. Nikaanza kutengenezwa pale kuwa mtu, nikaanza kubadilishwa. Jumapili tukaanza kwenda kanisani pale Cathedral pale Iringa mjini, kanisa kuu, KKT. Basi tukawa tunaenda pale, Jumapili alikuwa afungue, Jumatatu. Nikaanza kujiona na mimi ni mtu pale. Basi hatukuongea chochote kuhusu habari ya mshahara, maana mimi niliona nisiulize mshahara kwa pale kwanza tu kukaa pale nikaona ni muujiza mkubwa sana kwa mimi kuweza kukaa kwa mama Jackie na kuweza kula chakula angalau kinachoeleweka na kula wali sasa ambao nilikuwa nausikia kule. Wakati mwingine nilikuwa napenda kula makoko kwa sababu sasa naona ni matamu na nini na vitu kama hivyo, lakini nikawa nakatazwa kwamba sasa wewe sio mtu wa kule, angalau unaanza kuonyeshwa ile thamani kwamba wewe ni mtu wa thamani. Na baadaye huyu mama alianza kunilipa shilingi 4,000 kwa mwezi, akaanza kunipa shilingi 4,000 na nilikaa pale miezi 6 kama sikosei, 6 ama 7 hivi. Na baada ya pale sasa akili yangu imeshakuwa kwamba hapa sasa naenda Dar es Salaam. Kumbuka zile pesa ambazo nilikuwa nimepata kule 12,000 na nimezihifadhi, sijanunua chochote, maana najua kuna leo na kesho ambapo siwezi kujua nini kitaendelea. Na baada ya hapo katika kuishiishi na watu pale, kwa sababu pia mimi ni mcheshi, nikaanza kuonyesha thamani, nikaanza kucheka na watu wanaokuja kula, na baadaye nikampata baba mmoja ambaye alienda akaniomba kwa mama Jackie ya kwamba nikafanye kazi kwake, na akajiridhisha kwa sababu alikuwa anamjua, na baadaye akaamua kunichukua kwenda Kihesa Mtwivila, nikaenda kufanya kazi kwake ya kuchunga ng'ombe, ambapo sasa alikuwa ananilipa shilingi 5,000. Mama Jackie akaridhia, nikaenda kule, na nashukuru Mungu pia yule mzee alikuwa anamjua Mungu, na niliishi pale vizuri kama nyumbani. Na nikiwa naishi pale niliishi mimi nakumbuka miezi kama 3 hivi, na baadaye alikuja kwenye kutembea tembea kwenda kukata majani ya ng'ombe. Tulikuwa na kile mikokoteni ile ya kama tairi ya baskeli, ile mikokoteni kwa tunatumia kwenda kukata majani ya ng'ombe. Na nikakutana na mzee mmoja ambaye ni mzee wa nyumbani, ambaye siwezi kumtaja kwa jina, lakini alikuwa ni mzee wa nyumbani. Na yule mzee aliponiona akanisalimia, akaniambia, bwana, nyumbani kwenu walikuwa nakutafuta sana, especially mama yako na babi yako. Kwa alisema ni kwa sababu mimi huwa nakuja mjini, nikikuona mjini basi niweze kurudi na wewe ili uweze kwanza kuwasalimia kwanza, alafu baadaye utarudi mjini. Na baadaye nikaona basi kama alitumwa na wazazi basi hakuna shida. Na baadaye nikamwambia basi itabidi uje kesho, kwa sababu ilikuwa ni jioni, uje kesho sehemu fulani kwa ajili kwa bosi wangu, uje uniagie kwa bosi wangu ili basi tuweze kurudi nyumbani. Na basi alikuja kweli kesho, akakuja kwa bosi, ilikuwa asubuhi, akaaga, akasema bwana, huyu mtu alitoroka nyumbani, kwa hiyo alikuwa anatafutwa. Kwa hiyo alisema nikimuona niweze kurudi naye kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu na familia yao naifahamu. Basi asubuhi hiyo tukaanza safari kwenye mida ya saa 5 hivi, na mabasi ya kule nyumbani, nakumbuka kulikuwa kuna mabasi ya Msanya, nafikiri leo Msanya bado yupo. Kulikuwa kuna Msanya, kuna Mwafrika, mpaka leo nafikiri bado wapo Wakinga hao, Wakinga hao ni mabasi yale ambayo alikuwa anaenda kule kijijini kwetu, na ingine alikuwa anapita kule kijijini kwetu pia. Yale alikuwa anatoka jioni. Lakini huyu mzee alikuwa ni mfanyabiashara. Alichoamua akasema tupande basi, tupande lori la mnada, ambapo kulikuwa kuna mnada kijiji kinaitwa Masege Kule kule Iringa. Iringa kuna kijiji kinaitwa Masege, nafikiri kuna watu wanafahamu na watu pia wamefuatilia fuatilia kwenye media mbalimbali wameona ushuhuda huu. Tukafika, tukapanda lile lori, tukafika pale kijiji cha Masege. Nakumbuka mnada ulikuwa unafanyika kwenye uwanja wa mpira, na tulifika pale mapema kwenye mida kama ya saa sita sita hivi kuelekea saa 7, na tukashuka pale. Sasa tumeshuka pale, yule mzee ni mfanyabiashara, afanye biashara zake, lakini wakati huo tusubiri gari ya kurudi nyumbani, kwa sababu ilikuwa inapita pale saa 12 ili tuweze kupanda ile basi sasa tuweze kurudi sasa Mapanda.
Mm.
Kwa sababu pale kwenye hicho kijiji cha Masege hatujafika, ila tulitumia usafiri kwa sababu yule mzee ni mfanyabiashara, afanye biashara zake pale, lakini tusubiri gari kwa ajili ya kwenda kijijini Mapanda kule ambako nilizaliwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baadaye pale tuliposhuka kwenye ule uwanja, huyu mzee alikuwa na mtoto wake, alikuwa na mjomba wake pia.
Mm.
Wakaniacha mimi hapa kwenye uwanja, mwanzoni mwa uwanja, wakaenda mpaka kwenye mwisho wa uwanja. Sasa nikakaa pale nikaona mbona hawa watu hawarudi? Wameenda wapi? Wameniacha hapa mimi mgeni, sielewi inakuwaje, ama ndo wameshaniacha tena hapa. Na kipindi chetu tulikuwa na mifuko yetu ya Rambo mieusi, ile Rambo ilikuwa mieusi ya blue.
Mm.
Nimeweka nguo zangu mle, ilikuwa na nguo angalau ile bosi amenipa nguo na mimi nimenunua nguo, angalau sasa naanza kuonekana kama mtu.
Mm. Mtu Mm.
Sijarudi kama vile nilivyotoka nyumbani, nimerudi Mungu akiwa amenibadilisha, nimekuwa mtu fulani, angalau na karangi kamekuja.
Mm. Mm.
Mjini ni mjini tu, hata kama kuna baridi, lakini ni tofauti na kule ambako nilitokea.
Na kule.
Lakini baada ya hapo nikaona mbona hawa watu siwaoni, nikaamua kuchukua jukumu la kwenda kuwatafuta ili nione wako wapi na nijue kwamba wanafanya nini.
Mm.
Kweli nilifanikiwa mwishoni mwa uwanja nikakuta wamekaa pale wamenunua kande. Kipindi kile kulikuwa kuna kande hizi za mahindi mabichi na maharage mabichi ya wanakula.
Mm. Mm. Nachanganya na maharage. Mm.
Nikajisikia vibaya kwamba kwa nini wananibagua?
Mm.
Kwa nini mimi nikoje?
Mm.
Kwa nini wananiacha? Ni wanakuja kula peke yao, hata wasiniambie basi njoo tule wote. Nikaona isiwe tabu kwa sababu nilikuwa tayari na hela. Nikaamua kurudi kule ambako nilikuwa mara ya kwanza, na mimi nikaagiza kande nikaanza kula.
Mm.
Mishale inaenda kwenye mishale ya saa 8. Na baada ya hapo nimenunua kande nimekula, haikupita nusu saa likaja kundi la vijana, watu wazima wazima kidogo kama 6 hivi.
Mm. Mm.
Walikuja moja kwa moja mpaka kwangu, wakanichukua mimi na ule mfuko wangu ambao nimebeba nguo, na walianza kunipiga.
Mm. Warambo. Mm.
Wengine wana mapanga, wengine wana fimbo, wana malungu, bila sielewi nini kinaendelea.
Bila sababu yoyote. Mm.
Kwa hiyo wamenivamia wakaanza kunipiga, kata na panga kidogo kwenye miguu, nina maeneo ambayo nina makovu kidogo ambayo nimekatwa na mapanga kidogo, mgongoni nina maeneo ambayo kidogo pia nimekatwa na mapanga.
Watu wanakuvamia tu wanaanza kupiga. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikatolewa pale, wakanipeleka mpaka pale aliyoko yule mzee ambaye alikuja kunichukua mjini.
Kukwambia pale.
Nikakuta pale kuna vijana wengine na yeye akaniambia, wakamwambia huyu hapa boss tumeshamkamata tayari.
Mm.
Wakaungana na yule mzee, tukaanza kwenda polini, kwa sababu kulikuwa upande huku hapa kuna uwanja, lakini hapa kuna barabara, lakini huku kuna msitu mkubwa, msitu mkubwa sana, yani msitu mkubwa kweli kweli, ambao sasa wakanichukua pale wakanipeleka kwenye ule msitu.
Mm.
Waliponipeleka kwenye ule msitu, nilikuwa nimevaa bukta ndani, pensi nafikiri zile pensi za jinsi, nimevaa ile na nimevaa tracksuit huku juu.
Mm. Mm.
Wakavua ile tracksuit, wakavua shati ya juu, wakanyang'anya zile nguo ambazo nilikuwa nazo kwenye mfuko.
Mm.
Walinipiga sana. Wakachukua mikono wakafunga mgongoni, wakanifunga, wakanipiga sana.
Da. Mm. Piga. Mm.
Sasa unajua mwili wa mwanadamu ni mwili ambao ukipigwa sana unakufa ganzi, unakuwa usikii chochote.
Mm. Mm.
Yaani basi unasema, yani kama unaridhika kwamba sasa liwalo na liwe.
Usikii chochote tena. Mm. Mm. Naliwe
Kwa walinipiga sana sana, ambayo siwezi, sijui nielezeaje, lakini nilipigwa sana.
sana.
Na ukiniangalia kidogo kuna mapengo, sio mapengo kwamba labda kuna meno yale ni mapengo ambayo meno yalitoka kwa sababu ya kupigwa.
Mm. Okay, okay. Ah, yalitoka ya.
Meno yalitoka ya juu, lilitoka la huko, lakini pia lilitoka la huko.
Pole sana, pole sana, pole sana.
Kwa hiyo baada ya hapo baadaye niliamua sasa, nimedondoka chini, wakaona kama vile ni mtu ambaye wamemaliza. Nilisimama pamoja na mikono ile imefungwa, lakini nilisimama na maumivu makali, nikasimama nikaanza kukimbia.
Mm. Na maumivu makali. Mm.
Lakini kwenye kukimbia alikuja jamaa mmoja akanipiga teke la hapa kwenye kifua, nikaanguka chini.
Da.
Baada ya kuanguka chini hapo ndio walipiga na virungu sana.
Na hapo je, umri ulikuwa mdogo sasa?
Nilikuwa mdogo, sio mtu mkubwa ya.
Mm, mdogo eh.
Walipiga mno, walipiga sana. Wakawa wanazidi kunisogeza polini. Yaani walikuwa wanapiga fimbo, walikuwa na kamzigo ka fimbo kako kama hivi. Kwa hiyo kila mmoja anapiga anavyoweza.
Na kipindi hicho ndo wale wachuna ngozi walikuwa ndo bado ile system inaendelea.
Ndio system inaendelea. Kwa hiyo akili yangu inasema tayari, yani nimeshahesabu kwamba mimi na tayari nimeshaondoka, yani kwa sababu sielewi kinachoendelea, sielewi ni nini.
Ni wale wale na kuchuna ngozi sasa.
Kwa hiyo sijafanya kosa lolote
Hujawafanyia kosa lolote, watu wamekuvamia tu na kuanza kupiga.
nipige. Kwa hiyo
Na wakati wanakupiga walikuwa wanaongea, wanakuuliza maswali au ilikuwaje? Au kimya kimya wanakupiga?
walisema kwa nini wewe ni mwizi? Yani mimi nilikuwa naonekana mwizi.
Oh.
Kwa nini mwizi? Kwa huyu mzee akawa anasema huyu ameniibia. Yani mimi ni mwizi kwamba amenitoa mjini nilimuibia, kwa hiyo nimemuibia. Kwa hiyo amekodisha wale watu wanipige, yani na waniue.
Waje kupiga. Na historia fupi ya huyo mzee, sijui labda kama sijakusikia vizuri au vipi, ni kwamba wewe ulikuwa humjui huyo mzee.
Huyu mzee nilikuwa namjua.
Ah, okay, sawa.
Nilikuwa namjua ni mtu wa nyumbani.
Labda sikusikia vizuri.
Yes, ni mtu wa nyumbani ambaye siwezi kumtaja jina, lakini kiufupi ya kwa ajili ya unajua hizi ni media pia.
Okay. Wa nyumbani, sawa sawa. Okay, kwa ajili ya ni media. Ya.
Ya, ni mtu lakini ni mtu wa karibu wa nyumbani.
Okay. Kwa hiyo yule anatangaza sasa, huyu ameniibia.
Ameniibia.
Hawa ameshawakodisha watu waanze kuvamia.
Ya. Kwa hiyo baada ya hapo wakanisogeza pembeni zaidi, lakini cha mwisho ambacho nilisikia baadaye, kwa sababu niliamua baadaye ninyamaze kimya ili kwamba wasiendelee kupiga, kwa sababu unajua unapozidi kuonyesha kama una nguvu wanaona kumbe bado hatujaweza.
Hatujaweza.
Ya, kwa hiyo kumbe tumalizie. Kwa hiyo nikanyamaza kimya, kitu ambacho nikisikia, lakini nasikia kwa umbali, kwa sababu nimepigwa mpaka sasa sina nguvu, damu zinatoka kila mahali, kichwani, puani, kwenye miguu, wamenyang'anya, wamevua viatu, wamevua kila kitu, nani. Kwa hiyo baadaye nilichosikia wanasema leteni jembe pamoja na chepe, tuchimbe, tumfukie hapa. Nimefungwa
Yaani sipati picha ulikuwa kwenye hali gani?
ya
Una maumivu afu napewa taarifa mbaya kwamba leteni jembe, na unajua hawa sio wanatania.
kwa hiyo ya, kwa hiyo sasa ya sio kwamba wanatania, ya sio kwamba wanatania, ya.
Kama wamekupiga vile, kukufukia sio issue ndogo.
Kwa kiukweli wakaanza kumbe walikuwa wameshaandaa, wakaanza kuchimba, nasikia wanachimba, nasikia wakanifunga kamba vizuri ya mguuni na huku mkononi wakanikaza.
Na we macho unawaona kabisa.
Siwezi kutazama kwa sababu kutazama wanaona ni mtu ambaye yuko, lakini pia nimekosa nguvu hata za kutazama ile kufumbua macho kwa sababu nimepigwa, mwili umelegea, sina nguvu za kufanya chochote.
Macho pigwe. Na ni kweli kwa sababu na mimi nakumbuka ni mwaka juzi au mwaka jana nilivamiwa na mimi hapa Kibo.
Yeah.
Kwa hiyo najua unavyosema mapigo.
Ndio. Yeah.
Nimetoka kanisani kwenye mkesha, tena ulikuwa mkesha wa mwaka mpya, sio mwaka huu, mwaka 2001 kuingia 2021 kuingia 22.
Ndio. Ndio. 20. Ndio.
Nimefika Kibo pale natembea mguu. Unajua ukishatoka saa 9 magari hayaungi mengine hadi Bunju.
Ndio.
Niko sehemu fulani na mimi nikavamiwa.
Ndio.
Kwa hiyo unavyoniambia unapigwa, inafika sehemu uangalie wale watu.
Auangalii watu.
Sababu na mimi nilipigwa, nilipopigwa, yani macho tu nakuwa nimefumba. Yani hata idea kwamba niwatazame wale watu inakuwa haipo tena.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya pale wakachimba, wakachimba, baadaye wakachukua wakanitumbukia, wakanirushia kwenye lile shimo. Na walinirushia, unajua urefu wake, baadaye nikuja sikuja kupata experience vizuri kwamba ilikuwa na urefu wa aina gani, lakini walikuwa wamechimba.
Da.
Mungu ni Yesu. Kilichoniokoa wasinifukie ni honi ya gari ambayo ilikuwa na basi ambayo ilikuwa linasubiriwa la kupanda ili kwenda nyumbani. Kwa hiyo ikapiga honi, wakaniacha hapo, wakakimbia, wakaniacha kwenye shimo.
Wakakimbia.
Nikiwa nimefungwa kamba za mikono, nimefungwa na kamba za miguu, wamenyang'anya kila kitu, sielewi. Kuja kushtuka ni kama ni kwenye hisia sasa, ni kama saa 3 hivi usiku. Naanza sasa kupata kama nguvu na ufahamu kama unarudi. Nikaanza kusikia yes saa 3 kama yani nakisia kwa sababu sina sana sielewi, lakini nakisia, naangalia, baadaye nafumbua macho, naanza kuona kwa umbali ni giza ambalo na mvua inanyesha kubwa.
Saa 3 usiku. Una saa, unahisi itakuwa mida hiyo.
Kwa
Na vidonda na mvua da.
hiyo nina maumivu makali, sinioni wa kunitetea, sijui nifanyaje, nimefungwa mikono na miguu, niko kwenye shimo, siwezi kutoka, nani atanitoa kwenye shimo? Lakini kwa umbali nikaanza kusikia kama majani, yani kama mtu anatembea ama ni mnyama, kwa sababu sasa siwezi, niko kwenye shimo, na kama ni mtu ina maana yuko juu kwenye huo msitu. Kwenye akili yangu nikasema nina mawili, huyu ni simba Kama sio simba ni mnyama mkali, na kama sio mnyama mkali ni mtu ambaye ametumwa kwa ajili ya kuja kunimalizia. Nikasali pale, nikaomba maombi ya mwisho, nikasema Mungu Baba, kwa jina la Yesu ninaomba toba kwa ajili yangu, lakini pia naomba toba kwa ajili ya hawa ndugu ambao wamefanya hicho kitendo, ninaomba uwasamehe. Lakini Mungu, ninaomba unifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, naomba unipokee. Nikaomba haya maombi kimoyo moyo sasa, kwa sababu sasa niliona niko tayari kwa ajili ya kuondoka, kwa sababu sijui kinachokuja ni nini.
Ni nini? Ni sauti tu nasikia kama kitu kinatembea.
Yes, ya kitu kinatembea. Kwa hiyo nikasema huyu ni mnyama, na kwa sababu ni pori kubwa, ni msitu na kuna wanyama, kwa hiyo nikasema hapa nimeshakwisha.
Mnyama fulani.
Basi nikaomba maombi hayo. Kwa hiyo baada ya kuomba yale maombi ambayo nimeomba, baadaye nikasikia sauti ya mtu, yaani sio kwamba kwa njia ya hisia, hapana, lakini nikasikia kabisa sauti ya mtu kana kwamba hili ndio kaburi, lakini mtu amesimama hapa, na akaniambia usiogope, nilikuwa nimeona mchana walivyokuwa wamekutesa, na kwa sababu nilikuwa peke yangu nisingeweza kuja kukutetea kwa sababu wao walikuwa ni wengi. Kwa hiyo nimekuja ili niweze kukuokoa. Na alikuwa na mwenzake nilichosikia akamuita James, akaja, wakaingia kwenye shimo na wakakata kamba zile za miguu, wakakata kamba za mikono, na baadaye wakanibeba begani, na baada ya kunibeba begani wakanipeleka kwenye ofisi ya kijiji, yani kwa mwenyekiti wa kijiji, na wakajaribu kuelezea kwa namna ilivyo. Baadaye kesho yake asubuhi wakanichukua na tela na punda, wakanipeleka kwenye hospitali ya Usokami ya Mission. Na kwa sababu pale nilikuwa tayari nimeshaanza kupata kama nguvu, nikaelezea nimetoka wapi, ni mtu wa wapi, wazazi wangu wanaitwa nani na wako kijiji gani. Basi wakajaribu kutuma taarifa kule nyumbani ya kwamba kuna mtu anaumwa, ni mtoto ambaye yuko hapa hospitali. Kwa hiyo wakaniuguza pale. Nakumbuka nilikaa pale mwezi mmoja nikiwa natibiwa. Mwezi mmoja nikiwa natibiwa. Mwezi mmoja, miezi kama miwili hivi nikiwa natibiwa pale. Na baada ya hapo, baada ya kurecover sasa nimerudi kwenye hali yangu, wazazi wangu wakanichukua kwa ajili ya kunirudisha nyumbani. Na baada ya kufika nyumbani sasa nimekaa vizuri, nikajaribu kuelezea kwamba nini kilichonipata, ilikuwaje, na nikaelezea na mtu ambaye amefanya kile kitendo. Na baadaye wakaamua kukaa kama ndugu, wakamuita kama ndugu. Baadaye alikuwa anakataa, lakini baadaye akakubali, na wakapeleka kesi mahakamani, na baadaye akakubali, lakini wakampanga namna ya alipe kiasi fulani kwa ajili kama vile apewe adhabu ama kama fidia fulani ya kile ambacho amekifanya. Na baadaye akakataa kulipa. Lakini baadaye mimi baada ya kukaa vizuri niliwaambia wazazi wangu kwamba wamsamehe huyo mtu, wamsamehe tu. Lakini kikubwa ambacho nafikiri alikuwa anajaribu yule mtu, alikuwa ana imani fulani za kishirikina, na aliambiwa kabisa ili ufanikiwe kwenye biashara unazofanya basi itabidi umtoe kafara mtu fulani. Kwa hiyo ilikuwa mimi ndio nitolewe kafara kwa ajili yake, lakini na baadaye mimi niliamua kusamehe, na baada ya kukaa vizuri baadaye nikatoroka tena. Baada ya pale nikatoroka tena kwa ajili ya kurudi, nikarudi tena Iringa mjini, na nikapita njia zile zile ambazo nilipita mara ya kwanza. Nikafanya kazi pale Usokami, nikatoka nikaenda Igomtwa nikafanya kazi, na mara ya pili nikatembea tena ya mguu, nikaanza kurudi Iringa mjini. Na Iringa mjini sasa nikafikia kwa ndugu mwingine ambaye sasa alikuwa ni ndugu, nimeshajua kwamba ni ndugu yangu. Na baada ya pale nikatafutiwa kazi, nikafanya, nikawa nafanya kazi sasa pale Frelimo, nikawa nafanya kazi ya kuuza chipsi. Na baada ya kuuza chipsi baadaye nikaamua kuchomoka pale na kuaga kwamba narudi nyumbani. Nikapanda gari kutoka Iringa mjini nikaja mpaka Ilula Costa, na nikafika Ilula. Lengo langu ni kufika Dar es Salaam. Na kufika Ilula nikapanda gari pale nikafika Ruambuyuni. Na Ruambuyuni nikafikia kwa sababu hela sahali ilikuwa haitoshelezi kufika Dar es Salaam, nikafikia kwa mzee mmoja Msomali, nafikiri hapa Ruambuyuni kuna msikiti hapa pembeni na kihoteli hapo. Nikapata kazi pale ya kulima nyanya, ambaye sasa huyo mzee alikuwa ananilipa shilingi 3,000 kwa mwezi. Na pale nilipitia maisha magumu kidogo, nikawa nalala na kuku, yani pale wanapolala kuku na mimi nalala hapo hapo ambapo kuku wanalala. Fanya kazi ya kulima. Nakumbuka pale darajani, daraja la Mbuyuni, Kama unakuja Dar es Salaam, kama unaenda Dar es Salaam mkono wa kulia hivi, lakini kama pia unaenda kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa ni mkono wa kushoto. Kulikuwa kuna kama kisiwa hivi imegawana hapo, kulikuwa nalima nyanya hapo. Nikafanya kazi hapo kwa muda wa miezi kama 4. Baadaye nikaamua kuondoka pale, nimepata hela sasa ya kuongezea angalau niweze kufika Dar es Salaam. Nakumbuka siku moja ilikuwa ni kama jioni, kama mida ya saa alasiri kama saa 9 hivi, nikawa nasimamisha magari pale ya mzigo ili kupanda. Walinikatalia gari ya kwanza kwamba hela yangu haitoshi, wakanikatalia gari ya pili, wakanikatalia gari ya tatu ambayo ilikuwa ni tela tu kunyuma liko wazi, lakini kuna watu wakapanda. Nikawaza nikibaki hapa itakuwaje? Kwa huyu mzee nimeshaaga kwamba naondoka, na hakutaka niondoke, lakini nimeforce kwa ajili ya kuondoka, na itakuwaje sasa nikaendelea kubaki hapa? Kwa hiyo baadaye nilichokifanya, ile gari, mwenye gari aliponikatalia, nilipoona gari inaondoka, unajua gari haziondokagi haraka haraka zile kubwa, inaondoka taratibu, ameweka gia ya kwanza, ya pili, gari haikimbii. Nikaamua kudandia ile gari wakati inatembea. Ilikuwa imebeba matenga ambayo yalikuwa makavu, hana chochote. Kulikuwa kuna watu wamepanda mle, na wale watu hawakunishtukia kwa sababu tayari walikuwa wanajua labda nimelipa na mimi kama walivyolipa wao. Kwa hiyo nikaenda nikajificha kwenye matenga. Mungu akanisaidia. Nikaingia Dar es Salaam hapo Ubungo kwenye kanisa la Gwajima hapo pembeni, hapo hivi kulikuwa kipindi hicho kuna foleni kubwa sana. Basi nikaamua hapo kushuka kwenye hilo gari, gari ikiwa kwenye foleni, nikashuka hapo na rambo yangu na mifuko yangu. Sasa nikifika Dar es Salaam nielekee wapi? Nikaanza kutembea, na baada ya kutembea sana sijui naelekea wapi, nikashtukia nimefika feri. Hapo sasa ndo nimeingia Dar es Salaam, nikafika feri kule baharini kule feri. Na nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa Ramadhani, na pembeni kidogo hapo walipojenga kivuko cha kuelekea Kigamboni, nyuma kidogo kulikuwa kuna mzee ambaye sitamsahau, nitamtaja kwa jina, anaitwa mzee, alikuwa anaitwa ni Shehe yule, alikuwa anaitwa Shehe Sharifu, ambaye mzee nakumbuka alikuwa na jino moja tu. Huyo mzee nilienda hapo nikaomba mzee anisaidie, nikajieleza nilikotokea, na mzee kiukweli akanikatalia. Na baadaye nikaenda kwa dada mmoja ambaye alikuwa anapika pale futari kuandalia wale wenzetu Waislamu wamefunga. Yule dada akanikubalia, na baadaye akaamua kumshawishi yule mzee, mzee akanikubali. Nikalala pale kwa yule mzee, nikaeleza nimetokea wapi, nikalala pale, nikaanza kuzoeleka. Na siku ya pili wakatuambia sisi hatuwezi kuendelea kukuhifadhi hapa, nenda kule ambako ulikuwa unatakiwa kwenda. Nikaondoka na rambo yangu kwa ajili ya kwenda kule nisiko kujua kwamba naelekea wapi. Lakini baadaye nilikuja kukutana na matapeli, ni wezi ambao nafikiri watu wa mjini hapa Dar es Salaam wanajua. Yule mtu anakuta anakuambia sisi tumetoka wapi, sijui tuna maisha, tunajua wewe umetoka sehemu fulani na nini na nini. Baadaye wakanyang'anya zile nguo, wakanyang'anya nguo, wakanyang'anya viatu, wakanyang'anya, nilikuwa na hela, wakanyang'anya kila kitu. Nikabaki na nguo nilizovaa, wakanipa na ndala ambazo zimechakaa. Na nikawa sijui kwa kuelekea ni wapi. Baadaye nikaamua kurudi. Siku hiyo sikurudi kwa wale wazee, nikaenda nikalala pembeni hapa posta. Nimekuja sasa posta, nikalala pembeni, kuta kuna watu wamelala kwenye maboksi pembeni kwenye nyumba, na mimi nikaamua kulala pale. Asubuhi nikaamua kurudi kwa yule mzee ambako nilifika jana. Nikajaribu kwenda kuelezea, jamani, jana nilipoondoka nimekutana na watu kama hawa na hivi na hivi, wakaninyang'anya nguo na hela. Yule dada alinikubali, alikuwa anakaa Kinondoni Moscow nafikiri yule dada. Baadaye akanikubali, nikawa nakaa kwa yule mzee tena, nakula kwake, nalala kwa yule mzee. Nikitaka kufua nguo, yule dada alikuwa ananipa kanga yake moja, najifunga kwenye nani hivi shingoni, navua zile nguo, naingia baharini nafua. Nikifua nakimbia huko nje nione kama hakuna mtu yoyote ambaye ananiona. Basi nakuja kuanika, narudi baharini, najifanya kama naogelea, lakini lengo ni nguo zikauke. Kwa nilikaa pale kwa muda mrefu kidogo. Baadaye yule mzee akaniombea kazi ya kuvua, nikawa mvuvi. Tukawa tunaenda kuvua baharini, kuna sijui. Kwa tukawa tunaenda baharini kwenda kuvua,
Hapo unavyozungumzia mzee yule mwenye jino moja sasa, yule Muislamu sasa, Muislamu ya ambao ulikutana naye pale kwa mara ya kwanza.
mwenye jino moja mzee Sharifu, ya yule Muislamu, ya yani nilikutana naye pale. Kwa hiyo tukaanza kwa tunaenda kuvua huko, lakini ile hali ya uvuvi ilinishinda kwa sababu mbele huko bahari huwa inakuwa ni chafu sana na inanuka, kwa ile hali ya hewa haikunikubali. Kawa natapika sana nini. Baadaye nikaamua nimwambie yule mzee siwezi tena kufanya hii kazi. Nakumbuka nilikuwa silipi pale kwenye ile kazi, nipo tu kwenye matazamio kwamba naweza nikapata kazi wakati wowote. Yule mzee alikuwa na mvuvi mwenzake Ambaye alikuwa anatafuta mfanyakazi, alikuwa anakaa Kigamboni, ambaye alikuwa anatafuta mfanyakazi ambaye anatakiwa kuuza visheti.
Mm.
Visheti watu wa Dar es Salaam wanavijua, ni vidude fulani kama vina vimaandazi vinatengenezwa kila style, lakini juu vinawekwa sukari.
Wanajua. Mm.
Kwa hiyo nikawa vinatengenezwa vile na kaa Kigamboni sasa nikapata kazi ya kuuza visheti.
Mm.
Visheti hivi nilikuwa nauza wapi? Nauzia wavuvi.
Kuna kitu najifunza hapo.
Yeah.
Okay, tuko kwenye visheti sasa unawauzia wavuvi, lakini kuna kitu ambacho najifunza.
Wavuvi.
Inaonekana lifestyle yako toka ulivyoanza kuizungumzia ni kwamba inafika sehemu nataka ufanikiwe, kuna kitu kinatokea
Yeah, kuna kitu kinatokea. Yeah.
sababu umetoka kijijini ukaenda sehemu ukapata mshahara shilingi 2,000, kuna nini, umekwenda hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinazuia usifike eneo lile ambalo unataka, hata kama ndoto ilikuwa ilibidi ufike Dar es Salaam.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Issue ni kwamba ufike Dar es Salaam, lakini ile safari ya kuja Dar es Salaam vipingamizi vinakuwa vingi vingi.
Yeah, ishi nifike Dar es Salaam. Vipingamizi vinakuwa vingi sana kufika Dar es Salaam. Yeah, kwa hiyo niko kwenye visheti.
Uko kwenye visheti pale, biashara ya visheti.
Nikaanza kufanya kazi hapo, yule mzee akatangaza dau kwamba atanilipa 5,000 kwa mwezi.
Tumetoka 3,000 pale, tulikuwa na 3,000.
Toka 3,000, ya alikuwa 3,000. Kwa nikamshukuru Mungu sana, nalipa 5,000. Naona ni heshima kubwa sana ya kulipa 5,000 miaka ile. Hapo sasa tunaanza kuongea 2002 kuelekea na tatu huko. Sasa angalau. Kwa hiyo nikaanza hapo maisha, nikaanza kufanya sasa nauzia wavuvi, nakuja unakujua wavuvi wakija hawashuki kabisa, wanakuja na ile mitumbwi, si ni mitumbwi, si ni nini, wanakuja kwenye mahali ambapo maji yanafika hapa. Kwa hiyo itabidi nalazimisha niende, wengine wanachukua wanalipa, wengine hawalipi, simkumbuki ni yupi alichukua visheti ya kulipa na yupi hakulipa.
Na wanakuwaga na lugha chafu sana wale watu.
Ya matusi mengi sana ya.
Yeah, lugha chafu sana.
Kwa hiyo nimechanganyikiwa, narudi nyumbani, piga mahesabu, nimekula hasara.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nafanya kazi ya mshahara wangu ni siku ya ndio nimeanza biashara.
Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza sasa. Ndio umeanza hiyo biashara. Umeingia kwa hasara
Kwa hiyo maisha yangu yote yalikuwaga ni hayo ya hiyo biashara, tokea kufanya kwangu kote ndio nilikuwa naelezea kwamba hakukuwa na mshahara kulipa, nakuta labda naweza nikapewa 2,000 ama 1,500. Zingine zote zimekatwa kwenye hasara kwa sababu nimeenda nimepata hasara ya biashara ambayo naifanya. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi hizo tu za baadaye nikaona hapana. Baadaye nikaamua kujiongeza kule baharini, nikawa nakutana na watu tofauti tofauti, navuka sasa ng'ambo hii ya upande huu sasa wa mjini, sio kule.
wa mjini, maana kulikuwa upande wa Kigamboni.
Panda pantoni ilikuwa Kigamboni, nafanya kazi kuna nakaa kule na nakaa kwa hiyo bosi.
Kuna biashara unafanya huu upande wa Kigamboni, uvuki ile kivuko
Nafanya kule kule upande wa Kigamboni. Kwa hiyo baadaye nikawa sasa naanza kuvuka kuja navyo upande huu.
kuja huku mjini sasa.
Yeah. Kwa baadaye nikaanza kukutana na watu tofauti tofauti, watu tofauti tofauti, na baadaye nikakutana na Mhehe mmoja ambaye alinichukua akawa anafanya biashara pale za kuuza vinywaji na vyakula, alikuwa ni kama familia. Kwa hiyo akanichukua akafurahi kuona mtu wa nyumbani, ni mtu wa nyumbani yuko hapa tumchukue. Nikawa nafanya kazi ya kusaidia kusambaza chakula, kupika, kufanya nini.
Kuna tabia yetu la Wahehe wapole, ni wapole
Yes, ya wapole na wasaidia wengine. Kwa hiyo nikaacha ya kwa hiyo nikaacha kazi kule na nikapata hawa ndugu ambao sasa ni ndugu zangu, na nikamshukuru Mungu sana kwa sababu nimepata watu ambao sasa ni watu wa nyumbani. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi pale ya kusaidia kupeleka chakula, kuuza soda na nini. Nakumbuka tulikaa pale kwa muda mrefu kidogo, na baadaye tukatoka tukaingia Karume na wao, kwa sababu kule ilitokea
Karume wasiojua ni wapi, ni Kariakoo sasa.
ni Karume ni Ilala.
Ah, Ilala, sorry, Ilala ya.
Ilala, Ilala kwenye soko lile. Yeah.
Kweli.
Kwa hiyo zamani kulikuwa kuna ile soko lilikuwa kubwa zaidi, kulikuwa kuna biashara zaidi kuliko sasa. Kwa hiyo tukawa tuko pale kwa muda mrefu, na pale sasa nikawa nakaa kama nyumbani. Kwa hiyo baada ya pale sasa niliona nimepata pumziko, lakini kumbe nilikuwa bado niko shule. Pale nilikuwa nakaa kama nyumbani, na nilikuwa nakaa hapo mimi kama mlinzi wa nalinda hizo biashara wanazofanya, lakini wao hata sijui walikuwa nakaaga wapi. Ya, kwa hiyo nikawa nakaa pale kama mlinzi ambaye nalinda, na kiukweli nilikuwa silipi chochote.
Ilala hiyo sasa.
Ila nilikuwa silipi chochote kutokea feri mpaka pale. Mimi nakula, nasikia raha, ni watu wa nyumbani, nikipewa soda naona maisha ndio haya. Lakini akili yangu inanituma kwamba iko siku moja tu nitakuwa mtu.
Tufanikiwe.
Nakumbuka nyumbani kule, nakumbuka yale mazingira.
Kwanza ndoto ya kwanza ya kufika Dar es Salaam ishatimia.
Yeah. Imeshatimia.
Sasa nimeshaingia Dar es Salaam na ndoto ya pili sasa ya kuweza kufanikiwa, na nikiangalia nyumbani sasa nasikia
Yeah. Nyumbani kule ndo nasikia hasira. Yeah, nasikia hasira. Kwa hiyo nikapaka kaa pale kwa muda mrefu, baadaye nikapata kazi ya kuuza, nikatoka pale nikapata kazi ya kuuza dagaa Kariakoo Shimoni.
Mluguru mmoja namkumbuka yule jamaa anaitwa Mkude.
Mimi nadhani watazamaji, nadhani mmesikia hii story ndefu. Huyu ni Andrew Kihwelo. Pia ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na pia anamtumikia Mungu kama mchungaji, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mchungaji ya. Sasa hii story ni ndefu sana, labda leo tuishie katika maisha yale ya unataka uingie kwenye maisha
Yaani natamani nifike mahali fulani.
natamani maisha
Ya, lakini unajua kuna stori kubwa hapo mbele. Nafikiri watazamaji wakiendelea kufuatilia kuna kitu kikubwa watajifunza na ya inaendelea.
Na hii inaendelea. Labda wajue tu kwamba hii kipindi ni kirefu, ni kirefu sana, kwa hiyo kinaendelea.
Yeah.
Lakini kitu cha msingi tunachotaka kufikia ni changamoto aliyokuja kuipata ambayo ni kubwa ya kufiwa na watoto saba.
Yeah.
Alifiwa na watoto saba. Kwa hiyo ilikuwaje na vitu gani vilisababisha mpaka watoto saba wakaweza kufariki? Kwa hiyo ndo safari yetu tunataka tujue. Kwa leo tulikuwa tunazungumzia tu maisha yake alikotoka, ili uweze kumuelewa huyu mtu ni nani, ametokea wapi, vikwazo alivyovipata hapa katikati, na bado anaendelea katika maisha yake, amekuja kupata matatizo ya kufiwa na watoto saba.
Nilikotokea. Ya, ni nani? Ya. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa ilikuwaje?
Yeah.
Mtoto wa kwanza ilikuwaje? Wa pili ilikuwaje? Wa tatu ilikuwaje? Wa nne, wa tano, wa sita, wa saba? Ninaamini kila mtoto alikuwa na vitu fulani vilikuwa vinaonekana kwenye yule mtoto.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda la kumalizia sasa, ili watu tuingie sehemu ya pili.
Mimi cha kwanza ni washukuru sana Ebeneza TV, lakini pia nikushukuru wewe kaka yangu na mtumishi wa Mungu Lea.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tumekuwa pamoja, lakini pia nimshukuru pia Mama Bishop Rose Mgeta ambaye ametulea pia. Nimelelewa pia kwenye mikono ya hayati mama yetu Dr. Gertrude Rwakatare, nimelelewa pia kwenye mikono yake, na huduma yangu kwa jumla imekulia hapa Mikocheni B Assemblies of God, na nimeanza kujulikana kupitia hapa. Kwa hiyo mialiko mingi nimekuwa hapa, yani ni nyumbani.
Nimeona ukiitwa mialiko mingi unakuja hapa kanisani, na watu wataona baadhi ya nyimbo ambazo ulikuwa ukiimba hapa Mikocheni.
Ya wataona ya. Kwa hiyo niwashukuru sana pia watu wa Mlima wa Moto kwa sapoti yenu ambao mmekuwa mkitusapoti na kututia moyo kwa namna moja ama nyingine. Watu wengine wamekuwa wakitoa fedha zao, wanatuombea, hata wengine hatuwajui, lakini washukuru sana. Lakini nishukuru pia uongozi wa Ebeneza TV kwa ujumla kwa ajili ya kufungua vitu kama hivi, story kama hizi, ili watu wajifunze, watu waokoke, watu wajue kwamba kipindi hiki kuna mapito ya.
Kupitia kipindi hiki cha Mapito.
Kwa hiyo Mungu ni mwema. Wakae tu mkao wa kula ya kwamba kuna kitu ambacho basi nitaelezea ilikuwaje baada ya hapo, nimepitia yapi, nilianzaje kuingia kwenye uimbaji, nilipitia yapi na yapi kwenye uimbaji.
Sawa sawa sawa
Unajua kuna watu wanakata tamaa kwa sababu ya kitu kidogo tu, lakini nitawatia moyo kwamba inawezekana.
sawa sawa.
Ukiamua na ukiamua kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza kufanya, inawezekana.
Inawezekana.
Kwa hiyo nitakwambia nilipitia yapi, nimelala wapi kwenye majalala, nimetukanwa na watu, vitu vingi.
Usiwamalizie uhondo.
Yes. Kwa hiyo ya ndio hiyo naambia kwamba ya, kwa hiyo nitakuja kueleza na baadaye tutafikia hapo kwenye kuzika watoto imekuwaje.
Usiwamalizie uhondo. Sawa sawa.
Ya wakati mkawakula. Ya.
Labda kuna mwingine ameguswa na hii story na angependa labda hata kutoa sadaka kwamba mimi binafsi umegusa maisha yangu, labda niweze kukusaidia kwa lolote, aidha kwa fedha, aidha kwa kualika uje kanisani kwake, aidha kwenda kwenye media nyingine. Labda mtu mwingine ni wanafanya media kama sisi, labda wangependa kuwashare na wewe hii story, wanaweza kuwasiliana nawe kivipi?
Sawa, kwanza nashukuru Mungu kwenye YouTube yangu channel inaitwa Andrew Kihwelo Official, lakini pia kwenye Instagram naitwa Andrew Kihwelo. Lakini nashukuru Mungu kwa mwaka huu tulipoanza, Mungu amenipa neema ya kuwa nyimbo zangu zote ya kuwa kwenye mitandao yote duniani.
Oh, hongera sana, hongera sana.
Naongelea Deezer, naongelea Boomplay, Spotify, naongelea iTunes, naongelea Shazam, naongelea Amazon Music, naongelea Google Play Music, naongelea yani ni vitu vingi, kuna mitandao mingi hapo. Naitwa tu Andrew Kihwelo. Facebook naitwa Andrew Kihwelo, Instagram naitwa Andrew Kihwelo. Lakini pia ukitaka labda kunipata kwa mawasiliano, namba yangu ya simu nakutajia sasa ni 0716 47 01 04, 0716 47 01 04. Utanitumia ujumbe hapo, utanishauri, utanitia moyo, lakini pia ukituma sadaka pia hapo inawezekana. Hiyo namba pia iko WhatsApp. Na baada ya hapo, Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Nataka sana maombi kutoka kwenu, kitu kikubwa sana Mungu aliweka ndani yangu, na watu wenye vitu vikubwa ndo wanapigwa sana vita ili wasiweze kufikisha kile ambacho Mungu aliweka. Na maombi pia nahitaji sana kutoka kwako. Inawezekana ndugu yangu ambaye unanitazama unapita kwenye changamoto fulani ambazo hujui hata ufanye nini, hujui cha kufanya. Wakati mwingine umejaribu kutafuta suluhisho la hilo tatizo, lakini bado hujapata suluhisho. Ni muda mrefu umeamini Mungu na umekuwa ukisikia tu kwamba Mungu anafanya na hajafanya kwako. Nikutie moyo ya kwamba inawezekana kwako. Kwangu mimi nimepitia habari ya kufiwa na watoto, nimepitia kwenye mambo mengi ya kukataliwa, lakini nilipoamua kung'ang'ana na Mungu yote yakawezekana, na unaniona leo nimesimama mbele yako, ama leo niko mbele yako kwenye TV hii. Wakati huu nataka tu uweke, nataka tumwamini Mungu kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu ninamleta msikilizaji huyu na mtazamaji wa Ebeneza TV popote pale alipo. Yako mambo ambayo Mungu kwa akili zake na elimu yake na jina lake imeshindikana. Matatizo aliyonayo, hata ndugu wamemchoka, wameona hana sababu tena, wameona hana maana. Lakini wakati huu kwa jina la Yesu Kristo ameamua kukuamini wewe kwa mara nyingine. Ameamua kuanza na wewe na moja. E Bwana, imeandikwa yaliyoshindikana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Ninamleta mtazamaji huyu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kabisa madaktari wameshindwa, inawezekana kabisa ndugu wameshindwa, inawezekana kabisa jamaa hawajamsaidia, lakini e Bwana, mchana wa leo au siku hii ya leo ninamleta mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka ya kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu, Bwana, kwako yakawezekane katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, asiyekuwa na mtoto ukampe mtoto kwa damu ya Yesu. Asiyekuwa na ndoa, e Bwana, ukampe ndoa. Asiyekuwa na kazi, e Bwana, ukampe kazi. Kuna mtu ambaye, e Bwana, ana vyeti, amesoma, ana masters, ana degree, e Bwana, ana diploma, kuna kitu amesomea, e Bwana, hajawahi kupata kazi, ametafuta msaada, imeshindikana kwa wanadamu, ameamua kukuamini wewe. Nami Bwana ninakualika kwa jina la Yesu Kristo, kwa mtazamaji huyu ambaye anatazama Ebeneza TV popote pale alipo, kwa jina la Yesu, akiwa Tanzania, akiwa nje ya Tanzania, kwa damu ya mwana kondoo ninatamka matasa wakapokee watoto kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Wasio na kazi Bwana wakapate kazi. Kuna watu Mungu ambao waliokopesha watu fedha wameshindwa kurudisha. E Bwana, fedha hizo zikarudi kwa damu ya mwana kondoo. Kuna watu Bwana waliomba kazi mahali Bwana ni muda mrefu hawajapata, ninatamka hiyo kazi, huo mlango wa kazi ukafunguke kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Kuna mtu Bwana anataka ndoa, ni mwanamke, ni mwanaume, ameomba kwa muda mrefu, anataka mwanaume aliye sahihi, anataka mwanamke aliye sahihi. Ni wakati wake sasa, e Bwana, mbingu zikafunguke kwa ajili yake kwa damu ya mwana kondoo. E Bwana, kuna mtu anasumbuliwa na watoto wake, wamekuwa walevi, wamekuwa wavuta bangi, wavuta sigara, hawasikii maonyo ya wazazi wao. E Bwana, ninatamka kuanzia leo wakawasikilize kwa jina la Yesu. Huyu mtu ambaye Bwana njia zake zimefungwa, mipaka imefungwa, ninafungua hiyo mipaka kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo milango ikafunguke ya fedha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka neema, ninatamka nguvu, ninatamka kibali. Pokea ushindi hapo ulipo, tetemeko lishuke juu ya maisha yako, upako huu ukakuunganishe kwa jina la Yesu Kristo na kibali, ukapokee kibali na nguvu mpya. Mwaka huu ni mwaka wa mafanikio juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka neema, uzima, kibali, roho ya mauti ikaondoke juu ya maisha yako, magonjwa yakakuachie, laana za ukoo hazina mamlaka kwa damu ya Yesu. Ninakuombea baraka, hautakufa bali utaishi upate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Jina lako lihimidiwe e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu yako ya thamani ikanene mema juu ya mtazamaji huyu ambaye anatazama sasa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba na hata kuamini, sema amen. Imekuwa kwa jina la Yesu Kristo. Tukutane wakati mwingine, muamini Mungu ya kwamba anaweza kufanya tena. Amini ya kwamba yote yanawezekana. Shalom, shalom.